Timu za mpira wa miguu, netiboli na volleyball za halmashauri ya wilaya Hanang' mkoani Manyara zimeendelea na maandalizi ya kujinoa kuelekea katika mashindano ya shirikisho la michezo ya watumishi wa serikali za mitaa SHIMISEMITA 2025 yanayotarajiwa kufanyika mkoani Tanga kuanzia Agosti 15 hadi 29, yanayolenga kukuza ushirikiano na kuendeleza vipaji vya vijana pamoja na watu wa rika mbalimbali katika ngazi za taasisi na mashirika ya serikali. Akizungumza na wanamichezo hao, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Teresia Irafai amewahakikishia wanamichezo hao kuwa wataendelea kuwaunga mkono kwa kuwapatia vifaa na mahitaji muhimu wakati wote wa mashindano, ambapo pia amesherehekea siku yake ya kuzaliwa wakati akiwaaga wanamichezo hawa. Nao pia wanamichezo mbalimbali wameahidi kuibuka kidedea katika mashindano hayo, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mimi niendelee kuahidi ushirikiano, niendelee kuahidi kuboresha ule uwanja tuliouanzisha pale Katesh. Mimi nitarajie mtakwenda kutuwakilisha vizuri. Heshima, nidhamu na kujituma ndiyo mafanikio yenu katika kazi ambayo kama halmashauri tumewatuma muende mkaifanye. Asanteni sana kwa upendo wa birthday cake. Huu ni upendo na wala sio kwamba mmepoteza muda au mmepeleka sehemu ambayo si sahihi. Nawashukuru na niwatakie kila la heri katika michezo yenu. Asanteni sana na kwaherini.
Naitwa Martin Justin, afisa utumishi. Lakini mpaka sasa hivi michezo yote kuanzia football, netball, volleyball tuna maandalizi mazuri. Tunakaribia takriban wiki 3 sasa, karibia mwezi, tuko kwenye maandalizi makubwa na tuko kambini kwa pamoja. Kwa hiyo tunategemea sana tufanye mambo makubwa sana kutokana na maandalizi ambayo tumeyapata mpaka sasa hivi. Tumejiandaa kwa yote haya, tumekuwa wazoefu mwaka karibia watano tunaenda kwenye mashindano. Kwa hiyo naamini kwa tulivyojiandaa safari hii, hakika lazima turudishe na vikombe. Mwaka jana tulikuwa na makombe ya riadha, football tuliingia hatua ya robo finali. Mwaka huu lazima tuhakikishe kama tunakuja na kombe Hanang'. Tuna uwezo, tuna vijana wadogo, tuna watu ambao wana uwezo mkubwa wa mpira. Kwa hiyo naamini safari hii tutafanya kitu kikubwa sana, hakijawahi kutokea kabisa.
Pili, namshukuru sana mwajiri wetu, mkurugenzi wetu, kwa sababu bila yeye haya maandalizi yasingekuwepo. Tuna kila sababu sana na kumrudishia sifa zake na maua iliyotukuka. Na pia kuhusu maandalizi, tumejiandaa vizuri, tumejipanga, nadhani timu zote ziko imara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.